Endelea mbele, kama ndo kwanza unajiunga nasi, karibu sana. Hii ni Dadas ya EastAfricaTV. Ikiwa leo ni Jumatano, tunaongeaga sana hapa mambo ya familia na tunapendaga sana kutoa historia zetu za familia yetu, lakini nawe pia huwa unatujuza kuhusu familia yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram EastAfricaTV. Karibu sana. Mimi naitwa Mae, niko na Boke, niko na Mwanne. Kama ndo kwanza unajiunga na sisi, ndo tuko watu hao sasa humu ndani leo. Soga ya pili. Soga ya pili inauliza, unachukua hatua gani pale mpenzi wako unachukua
Mpenzi ametoka wapi? Subiri kwanza nikunanilia hapo hapo, maana uvute pumzi. Tuambie kuhusiana na Maznat kwanza.
oh, labda ndio maana nilikuwa nakosea.
Alafu mtakapoongea basi na hata mimi nizungumze na wazazi wenzangu wa
Ndio maana
Mambo
Soleo.
nilikuwa na
ya mapenzi Jumatano leo, mambo ya familia, mapenzi yametoka wapi?
mahaba jamani, yani jamani mahaba sijui ndio amenikaa kichwani. Basi kabla sijakuambia soga ya pili nasema nini, nilitaka kuwasahau hawa kidogo, lakini wasisahau, lazima tu ningewasema.
Kesho hiyo
Maznat College. Kila siku nasema hapa Maznat bado wanapokea wanafunzi, muda bado upo wa kutosha. Wewe unayetaka kujifunza mambo ya urembo, kutengeneza kucha, kusuka nywele, kufunga gere, kufanya makeup, lakini pia kutengeneza keki, ushonaji, utengenezaji wa bustani na mambo mengine mengi mazuri pale Maznat wanafundisha jinsi ya kujitambua, wanafundisha pale Maznat College. Chuo kipo pale, kipo Mikocheni chuo chao, lakini pia Maznat Saluni ambao wanatupendezesha sisi hapa Dadas kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunapendeza kwa makeup ya Maznat Saluni ambao wanapatikana pale Mikocheni. 0712 000 666 au 0752 44 44 5 44 70.
70.
70.
Vipi Mai?
Hizo ndio namba zao ambazo unaweza ukawapigia.
Umepiga mswaki leo?
Vipi? Vipi?
Umekunywa chai? Umekoga? Umelala wapi?
Hizo ndio namba za Maznat, ukiwahitaji utawapigia. Wewe unataka kwenda saluni, iwe unataka kwenda chuo kujifunza mambo ya urembo, basi sawa, unaweza kuwapigia kwa namba hizo hapo.
Sasa kuna hivi virutubisho hapa tuwape wazazi hapa eh?
Ndio.
Alafu tuendelee.
Sawa.
Andika kwanza hizi namba tuelewane kabisa. 0655 40 40 60 au 0756 8160 02. Ushaandika eh? Sasa hizo namba piga simu kama unahitaji kuwa wakala wa hivi virutubishi ama kama unataka kujua taarifa zaidi kuhusiana na hivi virutubishi vya Boresha Lishe ambavyo vinasambazwa na kampuni ya Soleo. Shirika la Soleo ni shirika ambalo lisilokuwa la kiserikali ambalo linafanya kazi hapa Tanzania bara pamoja na visiwani. Shirika hili linatambulika na Wizara ya Afya. Umenielewa? Na hivi virutubishi vya Boresha pia vina TBS. Sasa basi, kwa kiboksi hiki chote vinakaa 30, shilingi 6,000. Kwa kimoja hiki peke yake shilingi 200. Sasa basi, vinafanya kazi gani kwa mtoto wako wa miezi 6 mpaka miaka 5 ndio wanahusika na hivi virutubishi? Vinamuongezea appetite ya kula, vinamuondoshea maradhi mwilini ya hapa na pale, vinamfanya awe akue kimwili na kiakili, vinamuongezea uelewa wa kuelewa vizuri anapokuwa darasani. Ushanifahamu? Nataka nini tena hapo ndugu yangu? Vifate hivi virutubishi utumie. Ukivipata hifadhi vizuri, usiweke sehemu yenye unyevunyevu, usiweke sehemu yenye mwanga wa jua, usiweke sehemu yenye joto kwa maana ya jikoni au dirishani. Weka kwenye kabati lako sehemu yenye utulivu na kivuli tulivu kabisa, vitaendelea kutumika kila siku. Mpatie kimoja kwenye chakula chake mtoto.
Basi sawa. Tunaendelea na soga ya pili. Inauliza hivi, unachukua au utachukua hatua gani pale mzazi mwenzako anapomtelekeza mtoto?
Mimi bwana yashawahi kunitokea hayo. Kawaida yangu mimi ninavyokuwa, mtoto pale anapokuwa mdogo, sawa, mtelekeze, usitoe huduma, mimi nakutazama tu. Nitalea mwanangu, ninapolala mimi ndo atakapolala yeye, nitakachokila mimi ndo atakachokila yeye, nitakachovaa mimi na yeye nitamtafutia chochote atavaa kinachomuhusu. Lakini inapofika wakati age inapoenda ule mtoto, mabadiliko ya mahitaji yanaongezeka, mtoto atahitaji kusoma yule. Maana kama alikuwa mdogo akishafika miaka 3 4 nasari nitapambana naye. Lakini inapofika siku nani primary hapa kuna ada zinahitajika za watoto. Hata pia wakati mwingine nasari, kuna shule nyingine sasa hivi zinakuwa ziko juu. Shule ni ada kuanzia nasari na primary. Tutapambana. Huduma uleti, nitafuata sheria zinazostahili. Mtoto wangu wa kwanza Babu Wali nilienda mpaka ustawi wa jamii kwa ajili ya kumpeleka baba yake ili alete huduma ya mtoto.
Okay.
Nimelea mpaka kafika miaka 7.
Kote huko alikuwa haleti huduma.
Yaani hana habari, kila mtu na maisha yake. Umenielewa eh?
Kufika darasa la saba mtoto atakiwa aanze shule. Ada inatakiwa huku ada 300,000 kwa mwezi, tuchange 150 wewe 150 mimi. Mzazi yule anajifanyia kila siku, yeye ana hela, kazi unafanya. Ndipo nilipoenda Oysterbay kwenye dawati la jinsia, nikakutana na Afande Priska, nikatoa malalamiko yangu, nikapewa barua ya wito, nikamfikishia barua ya wito ile ili afike siku ile husika alotakiwa, akafika mpaka pale, mahojiano yakaanza. Mahojiano yakaanza huku na huku, huku na huku, baadaye kisirani chake akajibu jeuri askari, wakamtia lock up. Akalala mpaka siku ya pili asubuhi tukaenda tena pale mapema tu saa 1, katolewa lock up. Haya, tuambie utatoa huduma ya mtoto, inatakiwa kiasi kadhaa hapa na hapa na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kakake alikuwepo pale, haya akajirudi. Akakubali kutoa huduma kila mwezi kiasi kadhaa. Nikatoa nambari ya akaunti ya mtoto kwa sababu nimemfungulia akaunti benki, nikampa namba ya akaunti, utatuma kwenye hii hela, hela ya mtoto. Maisha yanaendelea mpaka leo. Sasa hivi tunaelewana vizuri, tunaenda vizuri tu sasa hivi.
Ehe, sasa Mwanne, tuliongea na baadhi ya watu mtaani na wao tukaone maoni yao pale ambapo baba mtoto akigoma kutoa matumizi hapo, mwenza wako amekataa kabisa, hataki, wewe utafanya nini? Twende kuangalia afu tutarudi.
Mtu kama huyo anatakiwa ashtakiwe, apelekwe kwenye sheria, achukuliwe hatua, kwa sababu haiwezekani mtoto ni wake ashindwe kumhudumia. Vitu kama hivyo. Haijanitokea, ila naona kwa wenzangu wanapopata tabu, wanahangaika na watoto migongoni, wanakuwa na biashara ambazo sio rafiki, watoto wanaungua na jua humo njiani. Yaani hiyo yote ni kwa ajili ya huyo mwanaume kamtelekeza mke, hamhudumii mtoto. Kwa hiyo mama mwenyewe anatakiwa achukue hatua, anajitegemea na azunguka na mtoto juani. Yaani ndio hivyo.
Je, unafahamu maeneo ya kwenda pindi inapotokea tatizo kama hilo?
Maeneo ya kwenda kuna baadhi hawafahamu, kwa sababu kwangu mimi haijanitokea, ila kuna baadhi hawajui waende wapi.
Kwanza kwa kweli, usema kweli, kwa mimi binafsi yangu kwanza watoto wangu nawapenda. Kwa hiyo hata ikatokea bahati mbaya kwamba labda mwenza wangu akanikorofisha, cha kwanza ugomvi wetu mimi na yeye utabaki mimi na yeye, ila watoto wangu watabaki kuwa watoto wangu. Siwezi kwamba hasira kugombana, labda nimegombana na mama yake, alafu kija kutokea mimi nikaanza kuwachukia watoto. Kwa kweli, usema kweli, kwa mtu ambaye anaichukua hasira labda amegombana na mwenza wake alafu akawatekeza watoto, mimi ushauri wangu ikitokea kama tofautiana baina ya mwanaume na mwanamke, au sio, ugomvi msiwaingize watoto. Kwa ushauri wangu wale ambao kwamba wenzangu ambao tumejaliwa kupata mwana, kupata watoto ni majaliwa. Kama umejaliwa kupata mtoto basi ikatokea kama mmegombana, mimi nadhani ushauri wangu tusiwaingize watoto kama gomvi. Ugomvi utokee baba na utokee tu baina ya baba na mama. Ikifikia hatua kwamba mkayamaliza, familia ikaenda.
Kwa kweli uamuzi nitakaochukua kwanza ni uamuzi wa kisheria. Nitatafuta mwanasheria, tuone tunalifanyaje hilo mpaka tunapofikia mpaka mwisho wake tutaona kupitia mwanasheria.
Ishawahi kutokea hili?
Hapana.
Ushawahi kushuhudia kwa watu?
Kwa watu tunayasikia kwenye redio, kwenye TV tunayaona, lakini kwa mimi bado haijanitokea.
Unadhani vitu gani wanaume wanafanya hivi inapelekea mpaka wanakuwa hivi?
Wengine tu ni mtu tu fikra zake, ndio yeye anavyo, ni kitu anavyo, ni yeye anavyofikiria. Akifikiria vitu potofu unakuta tu anaweza kutekeleza, anatelekeza mtoto na mama hataki kuhudumia, basi ndio hivyo tu, ni ya fikra za wa baba wa kaka wote kiujumla. Kingine pia ni hali ya uchumi. Mwingine anaweza kaa anakimbia, lakini kwa sababu hali yake ya uchumi kiukweli ndivyo imemsababisha akimbie. Lakini sasa inabidi mtu ajielezee kabla hajakimbia.
Right, hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wao wamesema nini watafanya. Mae, wewe na wewe similar story.
Yaani mimi hatua nitakayochukua nitamwangalia tu, kwa sababu huwa nina imani unapomwamini Mungu chochote kile atakutendea. Kwa hiyo mimi sina muda wa kuanza kupigishana kelele na mtu mzima, kumpeleka mahakamani, sijui polisi, kupoteza muda wakati nina kazi nyingi za kufanya, siwezi. Kama yeye kakataa kumlea mtoto, hana shida, hamuhitaji, basi amuache na mimi nitamlea pale ninapoweza, nitakapoishia ndio hapo hapo. Kama atasoma haya, sio lazima yasome shule za kwenda kuongea sijui Kiingereza sijui nini. Kama mtoto ana akili, Hata ukimpeleka hizi shule tunasema Asante Mkapa, atasoma vizuri na atakuwa na uelewa mzuri. Kwa hiyo mimi sina haja kuanza kukimbizana na mtu mzima ambaye anajielewa. Mtoto sijui ni kwani yeye hajui kama ana mtoto? Si anajua ni damu yake. Ya mimi nini kwenda kumng'ang'ania sijui kumpeleka kwenye dawati na kupoteza muda. Unaambiwa muda ni mali kuliko kitu chochote. Kwa kama mimi siwezi nikamlazimisha, nitamlea mwanangu kadri vile ninavyoweza, ninacho atapata, sina atavumilia, akikua atakuwa na maisha yake na yeye. Alafu hapo atakapokuwa ndo ameshakuwa makamu wa rais tena, nimuone baba analeta ngoko zake. Yaani hapo ndo tutakapokosana. Yaani hapo tutaonana wabaya.
Yeah, I think mimi the same thing. Mimi hapana, especially when it comes kwa mtoto eh. Da, kwa kweli ingawaje ni haki ya mzazi ku provide kwa mtoto kwa sababu unahangaika, unapata hasira sana ukiangalia kwamba mbona mtoto nimempata peke yangu. Kwa wenzetu pia naona custody, sio custody battle but hizi hela za matunzo ya watoto wanapelekana sana mahakamani, yani wenzetu sana, yani vibaya mno, yani wanapelekana mahakamani sana, yani kidogo tu titi, kidogo tu titi, kidogo tu titi. Kwa hiyo wenzetu kidogo wanajua where to go, ili baba anabanwa, anakuwa anatoa kila mwezi na mahakama inakuwa inafuatilia. Kama hajatoa miezi kadhaa, unaenda kumripoti tena, anashikwa. Ni kosa kabisa la jinai kama hujatoa matunzo ya mtoto ambao mahakama ili amuru uwe unatoa kila mwezi, alafu ukafeli kutoa miezi kadhaa. Wanaweza kakuvumilia miezi michache, labda hali yako haikuwa nzuri nini, lakini kama miezi kadhaa haujatoa ni kosa kabisa, na unashikwa, unashtakiwa na unafungwa. Na wapo ambao story hata watu maarufu. Kwa hiyo for me I feel kwamba pia nitaangalia hivi, unajua ukiangalia hali pia ya yule mzazi, hebu imagine mzazi awe na hela afu wewe unahangaika kuna mtoto afu unaona babake yule pale ana hela.
Ndio basi, kama ana hela zake boke za kwake sio zako.
Da, sawa sawa.
Basi tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi bado tupo sana sana, tunarudi na mtukati.